Leo naibu wa rais Rigathi Gachagua amezindua kamati ya kitaifa ya uongozi kuhusu makabiliano ya ukame ambayo itaongozwa na mkurugenzi mkuu mtendaji wa Safaricom Bwana Peter Ndegwa. Kamati hiyo itaanzisha hazina ya kitaifa ya rufaa ya kukabiliana na ukame itakayoongozwa na sekta ya kibinafsi na kukusanya usaidizi ili kupunguza athari za ukame unaokumba maeneo mengi nchini.
The President has established the steering committee to provide a framework for mobilization of additional resources following increased public interest in scaling up of drought response to meet the needs of fellow citizens affected by the drought.
Hivyo, serikali inatoa wito maalum kwa Wakenya wote na wadau mbalimbali kutoa msaada katika kuokoa maisha kwa kuchangia asilimia ya mishahara yao kwa nambari ya malipo ambayo itatangazwa hivi karibuni na kamati hii.
On this note, allow me to thank the various religious groups who have been mobilizing food and other in-kind donations towards the famine crisis. But this is not enough as the situation deepens. Already, our men and women in the Kenya Defence Forces have offered to forego one day's salary to contribute to the response kit. The National Youth Service has followed suit. We appeal to Kenyans in food surplus counties to make their contributions through the offices of governors and respective county commissioners. In addition, we send out a request to the media to make a financial or in-kind contribution in terms of airtime and newspaper space to popularize this appeal and the pay bill number. Hata kama muko na pesa, watu ya media, mniwachie kidogo ile mnaweza kuwa nayo cash, ndio tupangane hapo mbele mambo ya free airtime and space.
Naibu rais alionya wale ambao wanalenga kutumia fursa ya mchakato huo na kuwaibia Wakenya.
There will be no parallel pay bill and means of making contribution to this appeal other than the official channels that will be outlined by this committee by the end of the day. We warn cartels, conmen and fraudsters who want to take advantage of this initiative to con the people of Kenya money. We want to tell conmen and fraudsters and all those people who want to take advantage of this very difficult situation that they will not know peace in their lifetime.
Wakenya katika kaunti zenye ziada ya chakula wamehimizwa kutoa michango yao kupitia afisi ya magavana na makamishna wa kaunti. Magavana na makamishna wa kaunti watashirikiana na kamati hiyo kuratibu uhamishaji wa chakula hicho kwa Wakenya walioathirika katika maeneo 23 kame na nusu kame na kaunti zingine 9 zilizoathirika. Mkurugenzi mtendaji wa Safaricom Bwana Peter Ndegwa alihimiza yafaa kutafuta suluhu la kudumu kwa changamoto ya ukame na makali ya njaa, huku akiahidi uwajibikaji wa jopo kazi wakati wa mchakato huo.
Your Excellency, ladies and gentlemen, we know that the task ahead of us will not be an easy one, but I assure you, and indeed all Kenyans, that we are ready for the challenge. We look forward to working with all those involved to ensure that we implement appropriate measures and actions to reduce the vulnerability to and the impact of the perennial drought. I need to end by saying we all operate and run large organizations, and we know that unless Kenyans are doing well and continue to have a livelihood that they can rely on, as companies, we cannot be able to be successful in the long term. So we are here to support, we take the challenge, and Your Excellency, we commit that through these eminent team members of the committee, we will do our very best to ensure that we deal with both the emergency elements but also the long term. And we appeal to Kenyans, every single Kenyan, to come together in cash, in kind, donate your Bonga points. There is approximately, and I can say this because I run Safaricom, there's approximately 4 billion Kenya shillings worth of Bonga points that sit in all our various accounts. And I'm sure there are many of us who can be able to donate some of those Bonga points to ensure that we don't have kids going home hungry, to ensure that we can also start to think about the more long-term elements of this crisis, so that we ensure that we are not here Again in the future.
Mimi ni Peter Pas.